Na leo tunasaini mikataba hii ambayo kazi kuu zinazokwenda kufanyika kwa ujumla ni kama zifuatazo. Kuna uchimbaji wa visima 36, kuna ulazaji wa bomba kilomita 245.43, kuna ujenzi wa matenki ya ujazo tofauti 14, na kuna ujenzi wa vituo vya kutekea maji 136, alafu kuna ujenzi wa chambers kwa ujumla 186.
Baada ya kusaini mikataba hii, tumeambiwa kazi zinatakiwa kuanza siku 7 baada ya leo. Ninawaasa nyie ambao wakandarasi ambao mmesaini leo, nendeni mkafanye kazi kama mpango ulivyo, na ikibidi mfanye hata muda wa ziada ili mkamilishe kazi mapema zaidi, kazi ifanyike kwa uzalendo na kwa weledi wa hali ya juu. Rai yangu, fanya kazi vizuri ili tukuite tena, si ndio hivyo? Au fanya kazi yako ovyo ovyo mara uonekani, ili tusikuite na wenzetu wa mikoa wa jirani tuwaambie, oh, hao jamaa hao wachana nao, labda mpaka Yesu arudi. Hawafai kweli au si kweli? Naamini michakato hii mmefanya RUWASA na hawa mliowaleta hawa wanaweza kwenda na kasi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Tunataka wanaweza kwenda kwa kasi hiyo. Karibuni sana, kapigeni kazi tuione.
Kwanza nishukuru tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa hizi ambazo zinaenda kujenga miradi hii mikubwa kabisa ya maji kwenye mkoa wetu wa Manyara. Sasa hii itaongeza kiwango cha maji, tena si maji tu bali maji safi na salama kwenye mkoa wetu, kwa sababu tunajua maji, huduma ya maji, elimu, afya ndio ni mambo ya msingi kabisa ambayo yanagusa mwananchi.